Nataka nikuonyeshe mazingira tofauti tofauti na mifano ya vitu kupotea. Maana watu utasema vinapotea vitu gani? Unaweza ukapotea uhai wa mtu, inaweza ikapotea maisha ya mtu. Amina, watu wa Mungu. Unaweza ukapotea upendo, inaweza ikapotea vitu tofauti tofauti. Soma Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 4 na wa 5. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Ufunuo 2:4 na 5. Maneno ya Mungu yanasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara. Anasema nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa neno lilikuwa linazungumza upendo. Alafu nilipoendelea kutafakari niligundua kama ni kanisa au ni mtu anazungumziwa hapa, huyu mtu alikuwa hajijui kama upendo umepungua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno linamwambia kumbuka, na kuna matendo ya kwanza yamepotea. Unajua watu wa Mungu, shetani anaibaga vitu au asili inapunguza vitu pasipo kujua. Sasa niwaulize wazee wangu, eti baba mchungaji Oke, kuna siku uligundua umerefuka kidogo? Yaani ukilala ukaamka ukahisi umerefuka, yaani ile unahisi umerefuka. Kuna mtu amewahi hisi? Hata mvi zenyewe wakati zinaota hukuhisi kama zinaota. Watazamaji ndio tunaona hii baba mvi zimeanza kuja, kumbe umri umesogea. Amina. Yaani unajikuta huambiwi. Kwa nini? Inakuja natural, inakuja automatic. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hata upendo unapoaga pasipo kupa taarifa. Unapopoa, unapoa, unapoa, unaenda unakufa. Amina. Na sio tu upendo, hata maisha. Kawaulize wanandoa wanaogombana, wakwambie kama ugomvi ulianza siku moja. Sawa watu wa Mungu, utakuta ulishaanza muda, lakini siku alipoanza hawakushtuka kwamba leo ugomvi huu utatufikisha pabaya. Unakuta wameanza tu leo, mama kachelewa kupika, baba badala ya kuja aseme pole mke wangu, basi pika haraka tu. Ulikuwa wapi? Ulikuwa tandika na kakibao. Sasa leo nimemfunza adabu, unahisi imeisha. Siku nyingine unakuta hajaogesha watoto kibao. Mimi unaanza kuona mtiririko wa vibao unaanza kuendelea. Haleluya. Mpaka siku unafika kwenye hali ya pale juu ya kuachana, unakutana na watu unasuluhisha, ambia hapana, bora nirudi kwetu, nimechoka, nimevumilia, vimetosha. Maana yake hakujua kama mwanzo ilitakiwa utafutie ufumbuzi, kwani hivi vitu vinaua pasipo kujua, pasipo kutambua. Bwana asifiwe. Ndio maana neno linasema angalieni. Kwa natamani tunapoendelea na sema tunaendelea kuchunguza. Kama kichwa kinasema kurudisha vilivyopotea, natamani turudishe. Bwana asifiwe. Natamani turudishe na vitarudi. Bwana asifiwe. Vitarudi kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Kwa hiyo unachunguza kama kuna upendo ulishaisha kwenye ndoa, mwambie baada ya hili kongamano tunaenda kuwa nini ile honeymoon mpya, yani Edeni mpya pale nyumbani. Kama watoto walishashindikana, unasema baada ya hii kongamano. Kama ndoa, kuna mahali nilienda kufanya huduma nikakutana na mama mmoja akanifuata, mtumishi, nahitaji kukuona. Okay, sawa, nikakaa naye, akaanza kunieleza akisema, mtumishi, nimeishi nje ya ndoa yangu miaka 7. Akasema wakati wameoana na mume wake wakazaa watoto 4. Walipozaa watoto 4, sasa sijui yeye alikuwa ananisimulia, akasema baba mkwe akafariki. Sasa alipofariki walikuwa wameachana na mke wake ambaye ni mama mkwe. Sasa mama alipoona baba amefariki, ikabidi arudi achukue urithi. Sasa urithi akawa anataka achukue pale Yake. Alafu pale akasema atakaa huyu mwanangu wa kwanza na ndio aliyoniuguza mpaka nimekufa. Mama hao akija aishi na mabinti zake kule, akawapa eneo. Sasa mama yeye akawa anataka waishi wote pale. Kwa hiyo akafanya vituko vya kuloga vya kufanya nini mpaka yule dada akaondoka. Hali ilikuwa mbaya, akaacha watoto akaondoka. Baadaye akasikia watoto wake wanaishi maisha magumu, ikabidi awafuate. Wakati huo ameondoka, ndugu wakawa wanamlea, wakampeleka hadi cherehani, anaishi daa safi na nini, na akajifunza. Aliposikia watoto wake wanateseka, yeye ni mama, akaaga akasema ngoja nikasalimie watoto wangu. Kufika pale anakuta hali watoto walionayo ni mbaya. Baadaye akasema no, naomba niondoke na watoto wangu. Alipowabeba watoto wake kufika nao kule, ikawa chanzo cha ndugu zake kumfukuza, maana ameshakuwa na mzigo watoto wanne, wakamfukuza. Yule mama anasema nimepambana kusomesha wale watoto ilishindikana, akauza cherehani ikashindikana. Baadaye akaona hali ni mbaya, ikabidi atafute mtu amuoe ili watoto waishi na watoto wasome, maana hali imekuwa mbaya. Bwana asifiwe. Akaolewa. Anasema lakini sikuwa na mpango na yule baba, kwa hiyo nikawa sizai naye watoto. Baadaye akagundua kwamba mimi ni msanii, nimeingia kwake kwa ajili ya kumchuna tu. Akasema nilipoona ameshtuka, ilibidi sasa nijitahidi nibebe ujauzito ili angalau asinifukuze. Akabeba ujauzito, amezaa mtoto mkubwa yuko hapa. Siku hiyo nakutana naye, ananiambia mtumishi, sijawahi acha kulala kuota niko kwa mume wangu. Anasema na ulipoanza hii semina ilikuwa ya wiki nzima, anasema kila siku naona niko na mume wangu. Kaambia imeisha hiyo sasa, unarudi kwako. Hakuamini, na ameolewa na mume mwingine. Sasa Mungu anatambuaga ndoa ya kwanza. Hivyo baba pale nilikosea eti. Nilikosea watu wa Mungu eti. Hiyo ni kibiblia. Biblia inasema watu wasiachane. Ukiachana usiolewe wala usioe. Ukitaka kuoa rudi kwa mke wako wa kwanza. Hilo andiko linaposema eti. Ila siku hizi tumehalalisha na tumerahisisha. Sijui. Bwana asifiwe. Huko sio somo langu. Lakini tukaomba naye. Tuko hata haikumaliza dakika 20 tukaomba pale. Kwanza aliponieleza jinsi alipoteseka nikakuta machozi yananitoka. Nikasimama nikasema simama. Unamwamini Mungu niliyembeba? Akasema sasa tunakwenda kuomba. Tukaomba, nakumbuka ilikuwa Jumamosi, Jumapili nikamaliza zangu semina nikarudi. Jumatatu ananipigia, Jumanne ananipigia simu anasema namuogopa Mungu. Nikamwambia nini? Anasema mama mkwe ameumwa ghafla, amepelekwa hospitali, amelazwa. Amesema naona nakufa, sifi sijamuona mkwe wangu hapa. Anasema fanya mfanyavyo mkwe wangu afike hapa na wajukuu zangu, sifi. Na alishamtafutia mtoto wake wengi tu, alishamtafutia wake sijui watatu, wote wakija wanaondoka. Nikamwambia hata angekuwepo ungerudi, kama hakubali kuwaacha huko basi mtakaa wote. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada alifurahi mpaka nikasema Mungu tupe neema ya kuwasaidia watu. Kuna watu wana mizigo, wanatamani Mungu awavushe, awasaidie. Nikaambia ondoka kwa hekima, usivuruge hapo, mwache huyo baba kwa amani. Tengeneza vizuri. Nikamwambia hata kama una nauli nitakutumia. Hamna. Mume naye amechachamana, piga simu asubuhi, mchana, jioni. Yaani ile kutwa mara nne inapitiliza dozi ya paracetamol. Kwamba unarudi lini mke wangu, nimekumisi mno. Miaka 7 ulikuwa wapi kunimisi? Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Nakupa huo ushuhuda ujue kwamba Mungu anaweza akafanya mambo mengine hata ambayo unahisi hayawezekani. Huu ufunuo anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka. Jitahidi kukumbuka kwamba hivi hii staili ya ndoa yangu ndio ile tuliyofungaga mwanzo. Hivi hii staili ya biashara yangu inavyoenda ni sawasawa na inavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni utumishi, jitathmini kwamba hivi huu utumishi ni sawa na namna nilivyopokea mwanzo. Biblia inasema umeuacha upendo wa kwanza. Hapa alikuwa anazungumzia upendo, Tusome Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa 4. Samueli wa kwanza mlango wa 4. Mlango wa 4. Kesho mpe Msigwa kwa sababu ndo ninayemfahamu, atakuwa anatusomea mistari. Amen. Samueli wa kwanza mlango wa 4. Tanzia mstari wa kwanza nitakuwa naruka. Mstari wa kwanza unasema, ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli, nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri, nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli, nao walipopigana Israeli wakapigwa mbele za Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 4,000. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akaaye juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, maana yake ni nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, kwani halijawa jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari? Na Luka mstari wa 21. Wewe uendelee kusoma, ni nzuri hadithi. Mstari wa 21 anasema, akamwita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkewe na mumewe, mkwewe na mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu ni mke kama sio wa Finehasi wa Hofni. Amezaa mtoto, anamwita jina Ikabodi, na tafsiri ya hilo jina ni kwamba utukufu wa Mungu umefanyaje? Umeondoka. Lakini ukisoma hii hadithi unaona wana wa Israeli walikuwa na kawaida ya kushinda vita, na ushindaji wa vita vyao ilikuwa ni kwa sababu ya sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine walikuwaga hawaendi nalo vitani, lile sanduku la agano lilikuwa linabaki nyumbani, lakini kwa sababu walikuwa tayari wanalo sanduku la agano, ilikuwa kokote wanakoenda walikuwa wanashinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa safari hii sanduku la Bwana lilikuwepo sehemu yake. Walipoenda vitani wakapigwa, waliporudi wakashangaa, wakasema kwa nini tumepigwa? Wakasema okay, labda sanduku la Bwana lilikuwa mbali, kalileteni jirani. Na Biblia inasema walipolileta walishangilia sana, kiwango ambacho mpaka kambi ya adui zao walijua. Bwana asifiwe. Na adui zao Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa Israeli ambacho hawakujua kwamba utukufu wa Bwana umeondoka. Ilikuja kubainika utukufu umeondoka baada ya wao kupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi, Wakristo wengi tunatambuaga kwamba hapa adui aliingia baada ya kupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuja kutambua baada ya kuona wamepigwa awamu ya kwanza, wakahisi sanduku liko mbali, tulilete jirani. Wamelileta bado wanapigwa, na haikuishia hapo, na sanduku likabebwa. Ndio maana nimekwambia vitu vinavyopotea, vitu. Kwa hiyo kama hauna umakini wa kuangalia na kuchunguza, unaweza ukajikuta umepigwa kama hao watu walivyopigwa na haujui umekosea wapi. Haleluya, haleluya. Tunaona huyu mwanamke ndo anakuja kumwitia hadi mtoto jina, kwamba huo utukufu wa Mungu umeondoka, kwa sababu sio kawaida mpaka sanduku libebwe. Kwa nini? Yamkini hawakujichunguza kabla hawajaenda vitani, hawakupata muda wa kujichunguza kwamba hivi tuko vizuri na Mungu, tuna mahusiano mazuri na Mungu. Haleluya. Naambiaga watu, kabla hujampiga shetani, hakikisha wewe uko katika mazingira ya usalama. Amina, watu wa Mungu. Na ndio maana hata tukiingiaga kwenye maombi kuna wakati tunatanguliaga na toba. Unajua kwa nini? Ili hata kama hujui kama kuna mahali ulikosea utengeneze, kwa sababu unapoingia kwenye maombi automatic unatangaza vita katika ulimwengu wa roho. Sasa unatangaza vita katika ulimwengu wa roho, hujatengeneza, unajikuta baadaye unaanza kushambuliwa na adui. Bwana asifiwe. Haleluya. Hawa watu wangejichunguza na makosa, unajua yalikuwa makosa wapi? Ni kwa Eli pamoja na watoto wake, kwa sababu Mungu alikuwa amemwonya Eli mara nyingi kwamba umeweka watoto kule hekaluni au Shilo ili walitunze kanisa la Mungu. Wale watoto wamegeuka. Biblia inasema wale watoto walianza kufanya vitu vya ajabu, wanazini na wale wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kwenye lile hekalu, wanakula sadaka, tena walikuwa wanazila kwa fujo. Alafu wakiwa kwenye hiyo hali na wanajua anayewashindianga ni Mungu, hawatengenezi na Mungu, wanaenda kupanga vita. Na Biblia inasema Eli alikuwa anajua, na kama alikuwa anajua, yeye ni mzee, alipaswa ashauri, aambie wanangu, vita hii msiende, ni bora muambie wa maadui tumepigwa. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Tafsiri yake nini? Tafsiri yangu narudi pale kwamba angalieni sana. Nimesoma Biblia maeneo tofauti tofauti. Hata Yesu wakati anatoa mfano wa magugu na ngano vimeota pamoja, wanafunzi walimuuliza, akawaambia wakati watu wamelala, adui alienda kupanda nini? Magugu. Maana yake ukiwa macho, ibilisi haji. Sasa macho ni nini? Kuona. Ndio maana kwenye ile Waefeso 5 mstari wa 10 anasema hivyo usema, amka wewe usinziaye. Kama hili neno limeandikwa, maana yake wako, na ujue pale alikuwa anaongea na Wakristo. Maana yake wako Wakristo ambao ni Mkristo ila amelala. Ndio maana Biblia inasema amka wewe usinziaye. Bwana asifiwe. Halafu akuishia hapo, anasema fufuka katika wafu. Kumbe unaweza ukasinzia, usiishie kusinzia, ukafa kabisa. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Nimetangulia kukupa utangulizi. Asili haitaki tufanikiwe. Asili inataka vitu vife. Shetani anataka vitu vife. Najua nimekwambia tutakwenda kuomba vitu vitarudi, lakini baada ya hapo uwe na desturi ya kuchunguza, uwe na desturi ya kuangalia. Siku moja kuna mtoto mmoja alinijia nyumbani, ni mwanafunzi anasoma shule nyingine, kwa sababu kule mimi ni mlezi pia wa wanafunzi kwa ngazi ya wilaya. Yule mtoto akaja, siku nimetoka tena, nilitoka sijui wapi, nilikuwa na semina za Shangaa huyo mama, wewe usingemshangaa. Na kuna wamama ya kitu hapa, wababa tu hapa, mtoto anakuja kuambia kwamba nalala usiku naota ndoto nadumbukizwa shimoni. Wanasema kemea hizo ndoto ni za shetani, kazanaga mwanangu. Unajua mtoto mwenyewe hujamfundisha hata kuomba, unamwambia mwenyewe akazana. Bwana asifiwe.